Asante sana. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo, ni kukaribisha sana katika kipindi hiki cha hekima pamoja na ujuzi. Na hii ni Meru24 Channel. Leo ninataka nizungumze kidogo kuhusu janga ambalo limetokea kwa ndugu zetu, majirani zetu wa Kenya. Tumesikia wote kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari juu ya uwepo wa watu wengi kufa kupitia aliyekuwa anajiita Pastor Paul Makenzie kuonekana kwamba amehusika au amehusishwa moja kwa moja na vifo vya watu ambao walikuwa wanasadikika au walikuwa wamejiita kama ni waumini wake. Nataka nizungumze mambo machache. Namba moja, kuna vitu ambavyo sasa hivi vipo duniani, lakini shetani anatengeneza mipango mibaya kwa sababu ya kanisa. Na wakati shetani anapotengeneza mipango mibaya kwa sababu ya kanisa, anatengeneza mambo mawili. Namba moja, anatengeneza roho ya kuchanganya watu, confusion spirit. Sasa confusion spirit inatumwa kwenye maeneo gani? Kwa mfano, mtu ambaye anatamkwa kwa jina la kichungaji akaonekana kwamba amefanya ibada ambazo zimeleta madhara, maana yake moja kwa moja anafanya watu wengine wanaosikia habari ya uchungaji au mambo ya uombezi wanafikiri kwamba hawa ni watu ambao wana staili moja inayofanana. Kwa hiyo kuzimu unachotengeneza inatengeneza watu wake, lakini wanawatuma kutengeneza mfumo wa confusion. Lakini namba mbili, kuzimu inatengeneza kitu wanachokiita keno. Maana yake ni mtu ambaye mwenye tabia asili na tabia ya kuzimu anainuliwa, anakuja kwa jina la kanisa, lakini huku nyuma yake ana agenda moja kwa moja kutoka kuzimu. Makenzie nimefuatilia habari zake kutoka mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa hivi tunapokuwa katika hii hapa Mei 2023, kuanzia pale shida yake ilipoanza kuonekana mpaka leo tarehe 5 tunaenda. Mambo mengi sana yamekuwa yamegundulika kupitia huyu ambaye alikuwa anajiita Paul Makenzie ambaye alikuwa anajiita ni mchungaji. Nataka ni declare kama mchambuzi kuliweka jambo hili vizuri. Kwanza, namba moja, Paul Makenzie sio mchungaji. Paul Makenzie ni gaidi. Paul Makenzie sio mchungaji. Paul Makenzie ni gaidi. Kuna aina mbili za magaidi. Kuna gaidi wa nje wa kimataifa. Kwa mfano wale jamaa waliolipua Marekani ni ugaidi uliotengenezwa nje ukaja wakapiga kwenye nchi nyingine. Maana yake nchi moja inatengeneza, inakuwa na kikundi au mtu binafsi ambaye anaengineer ule uhalifu, alafu anakuja kuapply kwa upande wa pili kwenye taifa la pili. Kwa maana ya ugaidi, hasa tunasemea ugaidi, maana yake ni uvurugu au uhalifu unaotekelezwa na kikundi au mtu binafsi. Sasa tukiangalia hapa kwamba tuna ugaidi wa kimataifa, lakini pia tuna ugaidi wa ndani. Ugaidi wa ndani ni ule ambao watu wa ndani au mtu wa ndani, watu wa ndani kwa maana ya kikundi au mtu wa ndani kwenye taifa husika anakula mipango kwa sababu ya kuleta njama au kutengeneza njama kwa sababu ya kuleta vurugu au kuleta ukatili au mauaji, tunasema jinai. Sasa tunapoangalia ugaidi wa Paul Makenzie ni ugaidi wa ndani. Sasa huu ugaidi wa ndani ulitekelezwa vipi? Jinsi gani tunaweza tukajua huyu ni mchungaji au ni gaidi? Tuna njia 8 za kuweza kutambua dalili za gaidi. Dalili za gaidi. Sasa tukimwangalia Paul Makenzie hatumuoni kwenye engo yoyote ya kiuchungaji, lakini pia tunamuona Paul Makenzie kwenye engo ya ugaidi. Namba moja, dalili namba moja, ugaidi. Dalili ya kwanza ni kuweka mchoro. Ili tuweze kujua kwamba huyu ni gaidi, namba moja anaweka mchoro. Sasa Paul Makenzie aliweka mchoro gani? Paul Makenzie ukifuatilia historia yake huko nyuma kuanzia mwaka 1999 ameshakuwa na vurugu nyingi ambazo baadaye kanisa lake alilifunga mwenyewe na akahamia hiyo eneo la Shakahola. Sasa baada ya kuhamia eneo la Shakahola, ramani tunayoisoma ya kwanza ambayo huyo Paul Makenzie aliifanya ni kuwa na eneo au kununua eneo. Hiyo ni ramani ya gaidi.
Amenunua eneo. Sasa lile eneo lilinunuliwa kwa matumizi ya namna gani? Namba mbili, kuwa na urafiki. Anazungumzia kuwa na aina fulani ya marafiki ambao ni magaidi. Sasa nilikuwa ninajaribu kufuatilia taarifa ya Kenya. Wapelelezi wanajaribu kuonyesha kwamba Paul Mackenzie alikuwa na ukaribu na vikundi vya kigaidi, japo wanasema sio sana, lakini hiyo hiyo kidogo, maana yake tunaangalia urafiki ambao yeye Paul Mackenzie alikuwa nao. Kwa mtu yeyote anapokuwa na tukio, yani amefanya tukio na tukachunguza huko nyuma ya kwamba kwanza alikuwa na mchoro namba moja, lakini namba mbili alikuwa na urafiki kwa magaidi wengine. Kwa hiyo tunamuingiza sasa kwenye kitabu cha upelelezi ya kwamba mtu huyu huenda akawa ni gaidi. Lakini haitoshi tu, kuna vitu vingine ambavyo tunaviangalia. Jambo la tatu ni kuwepo au kusababisha mitihani ya kiusalama. Paul Mackenzie kwa miaka kadhaa wa Kenya na duru za kiusalama za Kenya zinasema kwamba Paul Mackenzie alikuwa na mitihani mikubwa ambayo aliwapa watu wa usalama. Moja ya mtihani ambao aliwapa watu wa usalama ni pamoja na kutangaza kwamba watu wasiende hospitalini kutibiwa. Unapokuwa kinyume na ustawi wa jamii, maana yake unaposema kwamba watu wasitibiwe kwenye mahospitali, maana yake unakuwa kinyume na ustawi wa jamii. Unapokuwa kinyume na ustawi wa jamii hii, maana yake unakuwa kinyume na taifa lako mwenyewe. Sasa Paul Mackenzie alishafikia mahali kuwakataza watu wasiende hospitalini. Nazungumzia mitihani ya kiusalama. Lakini Paul Mackenzie alishawahi kumzuia mke wake asiende kliniki wakati akiwa mjamzito na kujaribu kufundisha fundisho la uongo ya kwamba kliniki haitaki kwa wajawazito kwa sababu sio mpango wa Mungu. Huyu jamaa alifundisha kwamba watu wasiende kliniki.
Inadaiwa alimzuia mke wake kwenda kliniki akisema ni kinyume na mafundisho ya kanisa.
Hilo ni jaribio pia baya. Lakini unaposema pia watoto wasiende shule, maana yake amekuwa kinyume na sera ya elimu. Kwa hiyo pale amekuwa kinyume na sera ya afya kuambia watu wasiende hospitalini, lakini pia amekuwa kinyume na sera ya elimu.
Rais Ruto amewaonya viongozi wa kidini watakaotoa mafundisho yanayowahamasisha wafuasi kutofuata taratibu za matibabu au kutokwenda shule na kusema inaenda kinyume na katiba, hivyo watachukuliwa hatua kali.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na mitihani kadhaa kwa mambo ya kiusalama kutokana na kutokuitii serikali, ikiwa ni sehemu ya tatu. Maana yake sasa mtu huyu tunamuingiza sasa kwenye listi ya watu kufuatiliwa zaidi, kwa watu ambao wanafuatiliwa zaidi kwenye swala la ugaidi, sio mchungaji.
Rais wa Kenya William Ruto amefananisha mafundisho ya Pastor Mackenzie na yale ya ugaidi, akiagiza mamlaka husika kushughulikia swala hilo upesi.
Lakini namba 4, ufadhili wa pesa. Kwanza kwenye hiyo namba 3 yenyewe aliwanyima watu kutumia mitandao ya pesa, kutuma pesa kwa mitandao, kwamba jambo hilo ni jambo linalohusiana na 66, kwa maana aliwakataza watu wasitumie mitandao ya kipesa, jambo ambalo pia pamoja na kwamba hoja zake kuna mahali alitaka kuzielekeza, lakini alizikosea kwa sababu muda wa kuapply 66 muda wake haujafika. Kwa hiyo hilo pia ni kosa la kigaidi la kuwanyima watu kufanya transaction. Maana yake sasa amepiga uchumi kwenye mambo ya pesa hapo amepiga uchumi, lakini pia amepiga wizara ya afya, lakini pia amepiga wizara ya ya elimu, lakini pia wizara ya mambo ya kiusalama, kwa sababu mtu anapotenda makosa yoyote ya kijinai basi anakuwa anaipa mtihani jeshi la polisi au dura za kiusalama. Lakini jambo lingine ni ugavi wa silaha. Maana yake kabla ya kwenda mbali, huyu jamaa alikuwa na kikundi ambacho kilikuwa na aina fulani ya silaha ambazo zilikuwa zinatumika hata kama ni za kijadi, lakini watu ambao walikuwa wako kule Shakahola walikuwa wakishaingia wameingia, na endapo mtu atakaa kwenye hiyo kambi yao ambao walikuwa wanasema ni ya maombi, lakini mimi niseme ni kambi ya kigaidi ya kuua, akitaka kutumia simu basi atanyang'anywa. Maana yake ni kwamba dalili nyingine ya gaidi ni kujaribu kutengeneza jeshi lake. Huyu jamaa alitengeneza jeshi lake la kiuni kwa sababu ya kulinda hao watu ambao walikuwa wanaenda kule, ambao wanaambiwa wafunge kwa nguvu, kwa oda, kwa nguvu, mpaka wafe ili waonane na Yesu. Basi moja ya jambo ambalo lilitumika, hawa walitumia nguvu ya jeshi ambalo yeye mwenyewe alipractice mazoezi ya kijeshi, kwa maana kutumia watu vijana wa kiuni kufanya mambo ya kiusalama, kwa maana ya kusimamia zoezi la Bwana Paul Makenzie liweze kutimia. Lakini pia ilikuwepo mambo ya ugavi wa silaha. Nasema ugavi wa silaha kwa maana ya hata kama silaha zilikuwa ni za kijadi, lakini ziliweza kutumika. Unapokuwa sasa na namna ya matumizi ya silaha kwenye kikundi ambacho sio rasmi, hakijasajiliwa na wala hakitambuliki kwamba kinafanya nini, na kikatumia silaha kuwahodi watu, kuwaweka watu mahali, basi tunamuingiza huyu mtu katika listi ya kigaidi. Kwa mfano, mtu anapokamatwa na watu fulani na watu wameshika silaha moja kwa moja, nje tu ya kuwatengenezea makosa mengine ya kiuhalifu, lakini pia tunaangalia makosa mengine yanajumlisha sasa ili tuweze kupata kosa la kigaidi. Mazoezi au mazoezi ambayo yalitumika ili kuwaingiza watu katika hiyo shida ya kufa, maana yake zoezi lililotumika hapo ni kuweka fundisho la uongo. Maana yake zoezi lilifanyika, maana yake tunalokuja kuangalia tena kwenye namba nyingine, kama ilikuwepo dalili ya ugaidi, maana yake lilitumika fundisho la uongo kuwafundisha watu na kuwalazimisha watu kufunga mpaka wafe. Maana yake hatuna maandiko yoyote yanayotuelekeza kwamba tuwashirikishe watu ili wafunge mpaka wafe. Kwa hiyo hilo linamtoa kwenye engo ya kuwa mchungaji. Lakini lingine ni lile sasa ambalo la utekelezaji wenyewe, kwamba watu wamekufa, watu wamesimamiwa, wamekaa na njaa kwa muda wote huo. Maana yake ni kuwatesa watu kwa njaa, sio kufunga. Watu wanatumia kauli ya kufunga, lakini Makenzie sio kwamba aliwafungisha watu, yeye aliwatesa watu kwa njaa mpaka kifo. Kwa hiyo hili la mwisho la nane lenyewe ni lile sasa lenyewe la utekelezaji wa jambo lenyewe, kwamba watu wamezuiliwa kwa muda wote waliozuiliwa, lakini wamekufa. Na baada ya kufa nia ovu inaonekana pia. Baada ya kufa anachukua miili ya watu na kuiweka kwenye mashimo, maana yake kufukia hao watu kwenye mashimo. Paul Makenzie sio mchungaji. Paul Makenzie ni gaidi kama magaidi wengine, na ni magaidi ambao wamefanikiwa sana kwenye kazi yao, ambao wangewekwa kwenye listi kubwa sana duniani, pamoja na hilo jeshi lake au pamoja na kikundi chake cha watu 8 ambao wa kwanza ambao wameanza kesi yao kusikilizwa. Kwa hiyo Paul Makenzie anatakiwa ashtakiwe kama gaidi na wala ashtakiwi kwa sababu tu ya kusababisha vifo vya watu. Hapana. Paul Makenzie Anatakiwa ashtakiwe kwa kesi ya ugaidi na apate adhabu za kigaidi, na wahakikishe kwamba wanamshughulikia sasa na magaidi wengine, na neno mchungaji lingefaa kabisa lifutwe kwa sababu linaendelea kuharibu taswira halisi ya kanisa, wakati kweli yule mtu hakuwa ni mchungaji, lakini tunapomsoma kwenye duru za upelelezi tunamsoma kama mtu ambaye ni gaidi. Lakini la mwisho ni laumu sana serikali na vyombo vya usalama vya Kenya. Vyombo vya usalama vya Kenya havijafanya kazi yake. Wameonyesha udhaifu mkubwa sana ya kwamba mtu anaweza kuingia kwenye taifa lao na kufanya chochote na kutoka. Vyombo vya upelelezi, majasusi wote duniani wanazo kanuni ambazo wanazitumia ili kubaini uovu maeneo na maeneo. Duru za kiusalama zinatakiwa zitawanywe kila mahali ambako kuna watu ambao wanakusanyika. Kwa mfano, sheria ya mwaka 1952 ya hapa ambayo ilikuwa inazuia watu zaidi ya watu 11 kukusanyika kwa wakati mmoja kwenye eneo moja. Hii ni masuala ya kiusalama kwamba endapo inaonekana watu zaidi ya 10 wanakusanyana mahali pamoja, basi ilibidi wapelelezi wawepo ndani ya hicho kikundi kwa ajili ya kufuatilia mienendo ya hawa watu. Lakini serikali ya Kenya haiwezi kuniambia ya kwamba mtu amekuwa na wafuasi zaidi ya 200 msituni ambako ameweka fensi kubwa sana, na vyombo vya usalama visije vikachungulia humo ndani kuna kitu gani ambacho kinafanyika. Huu ni uzembe. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini katika wanafunzi 12 wapelelezi walitumwa kwa sababu ya kumfuatilia Yesu ili kujua ni kitu gani anakifanya. Na hofu kubwa ni pale ambako Yesu alikuwa anakusanya watu. Sasa kwa sababu alikuwa na kikundi cha kudumu cha watu 12, makundi mengine alikuwa akae nao wote kwa wakati mmoja kwa sababu ya masuala ya kiusalama. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 20:20, wakamvizia vizia, wakatuma wapelelezi waliojifanya kuwa watu wa haki, ili wamnase katika maneno yake, wapate kumtia katika enzi ya mamlaka ya liwali. Baada ya liwali kuona Yesu anakaa na watu zaidi ya 11, walituma wapelelezi kwenda kuchunguza Yesu anafundisha mafundisho gani, ili wakiona kwamba kuna ovu katika hilo, ili wamtie katika shida. Hiyo ni duru ya kiusalama. Hapa tunazungumzia duru ya usalama ya miaka zaidi ya 2000 baada ya Yesu kuonekana kwamba ana kikundi cha watu, walituma wapelelezi. Luka 20:20. Sasa ukisoma Biblia katika kitabu cha Samueli wa pili 15:10 anasema, lakini Absalom akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli. Maana yake ni nini? Wapelelezi wanatakiwa wawekwe kwenye kila makabila. Hivi leo tukisema Tanzania tuna kabila la Wachaga kule mkoani, basi tunatakiwa tuwe na wapelelezi humo kijijini. Humo kijijini wanakaa, wasijulikane kazi zao wanazozifanya, lakini wanafanya kazi za upelelezi. Taifa la Kenya lazima lijue kanuni ya upelelezi.
Watu wanavyozidi 11 wanakusanyika kila mara, kila wakati, lazima waende wapelelezwe ndani yake kuna jambo gani. Kwa hiyo wito wangu kwa vyombo vya habari na vyombo vya kimahakama na usalama, lazima tutransfer jina hili la huyu mtu kumuita mchungaji na sasa tumuite gaidi, kwa sababu anachafua mwili wa Kristo na hana sifa hata moja ya kuwa mchungaji. Mchungaji una maadili, una taratibu zake. Mtu anapoasi na kwenda kinyume na ile taratibu za kibiblia au za kimaadili, basi mtu huyu anaondolewa moja kwa moja kwenye level ya uchungaji na kuwa kwenye level ya kigaidi. Nimeona bado hata akitoka mahakamani anajaribu kulitumia jina la Yesu. Hii ni kuzimu, inatengeneza mazingira watu waone haya ndio staili ya makanisa. Pana, sio sahihi. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Meroe Limited, wataalamu wa kutengeneza furniture na milango, tunakuletea Wood and Grill Security Door. Ni mlango uliotengenezwa kwa mbao imara kama mkongo na mninga na kuwekwa grill kwa ndani. Ni mlango imara na unadumu kwa muda mrefu. Ukiununua hauna haja ya kuweka geti la grill mbele ya nyumba yako. Mlango unauzwa complete na frame, handle, triple lock na bawaba. Tupo Josam House, Coca-Cola Road, Dar es Salaam. Wasiliana nasi 0746 520 520.
Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24, habari za uhakika, burudani.